Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wanamemba ulimwengu wote duniani kote, mitandao kubwa kubwa na mainchi mbalimbali. Kibaraka wenu anakuja leo kwa kupana darsa adhim, darsa kubwa sana kufuatana na mdudu huu, na hii ni darsa langu la tano ninapoongea sababu ya mdudu huu. Mdudu huu leo anapatikana kwa tofauti mbalimbali, kuna nyingine nyeusi sana na nyingine nyekundu zaidi na nyingine ni nyeupe. Kwa hivi tunakuja na mdudu huyu mbele ya umma kwa watu wenye kuwa na matatizo mbalimbali. Jambo la kwanza, tunaingia kwa hali ya wamama. Tunawaongelea wamama wote ili wajitengeneze maumbile zao kunako njia za siri, wachugue mdudu wenyewe bila kuchugua ganda lake. Yaani wanachugua mdudu huyu wenyewe ambayo unaitwa mdudu huyu wenye kutambaa. Wengi wanaita kwa lugha ya Kifaransa escargot. Lakini wewe na mimi kwa jina lile ambalo nalijua ulipe. Mama yangu, chugua mdudu huu. Baada ya kuchugua mdudu huu, alafu utaukausha. Baada ya kuukausha, utauchoma na kuunguza, alafu pata usembe wake. Usembe wenyewe ni unga wake kutokana na mdudu huu. Utakuwa unajihifadhi kunako njia zako kutengenezea ladha ya mapito ya njia ya siri. Kuna wale ambao wasiishi na wazazi wao, wengine wanaishi kunako miji mbalimbali. Watoto wanateswa na kuachika ili wende wakaachike kutokana na unyumba wao. Waume zao wanawadharau kwa kuwa maumbile yao haina sawa. Tengeneza mwili wako, mwili wa mtoto yako, tengeneza mwili wa mke wako au mwili wa binti wako. Kwa hiyo utachukua usembe huyo unaotokana na mdudu huu anaitwa escargot. Kwa hiyo utachukua usembe unachanga na mafuta ya nyonyo. Chugueni mafuta ya nyonyo ili uone miujiza. Kwa kuanza kuingiza kila siku unapopenda kunawa, kila siku asubuhi na jioni unapopenda kunawa, unacheza na mwili wako, unacheza na sehemu zako za siri, utakuta chipukizi nzuri sana ambayo itakuwepo na utajisikia raha kutokana na umbile. Utajiweka wewe kuwa upo mwenye kueneana. Mdudu huyu una maarifa mengi mengi zaidi. Napanda hapa juu kwa sababu ya ganda lake lile. Ganda la mdudu huyu, ganda la mdudu huyu ambaye linakuwa linasaidia kwa mengi. Moja ya kusaidia ganda la mdudu huu, inatosha mwili kuwasha. Yaani kuna mtu anakuwa anawashawasha mwili. Chugueni ganda la mdudu huyu, ulisage vizuri upate unga wake kama usembe wake. Chako ni nini cha kufanya? Ni kuchugua limao, inaitwa limao au lemon citron, unakamua ndani ya gilasi, unakamata unga wa usembe wa ganda hili, unatia humo ndani, utaanza kujipaka kumwili, utakuta miwasho inakutoroka. Kibaraka anazungumza. Jambo la pili kuhusu habari ya mdudu huu, ganda lake linasaidia kutibu magonjwa ya macho, inaitwa cataract. Inaitwa cataract. Tizama vizuri. Kwa hiyo utachugua, utafanyaje? Peleka ganda la mdudu huyu escargot huyu, basi utalipeleka sehemu safi ambayo utakuwa naliparua kwa kulikuruta, kwa kupaka maji pale, alafu kinye kutoka uchafu wake tia ndani ya toto, utakuwa unamiminiza kunako macho na itaua, itaondoa ile ugonjwa unaleta jicho inakuwa jicho mbili la kuonea, kumbe inaitwa ni cataract. Kwa hiyo utajisaidia. Mganga wako anatuma salamu, muwasaidie wajane, muwasaidie wanyonge, walemavu, maskini, mayatima, muwasaidie mafakiri pia na wale wenye kuonelewa bure, ili wapone. Hawana jinsi ya kujitunzisha macho yao, kwenda Ulaya, kwenda Afrika Kusini ama kwenda Amerika. Kumbe kwa hiyo ujumbe utawapeleka kwako na kwangu kwa kubonyeza. Chugueni namba alama za kujumuisha 243 99 211 27 27 27 27. Usikose kubonyeza na kusambaza. Ukakuwa na mawasiliano, utapiga namba, tutakuwa tunawasiliana vizuri. Kwa namba 5 hiyo tunajua kwamba ulimwengu wote utaokolewa bila kuchagua rangi wala kabila wala taifa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ulimwengu wote uambatane na mdudu huu. Naam, tuko pamoja.
Salamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Escargot.